Anasema hapa, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Mimi Mungu nitakuwa Mungu kwako Ibrahim na kwa vizazi vyako baada yako. Kwa hata wewe ukifa bado mimi nitakuwa ni Mungu kwa kizazi chako. Hilo ni agano. Ibrahimu akamzaa Isaka. Mstari Mwanzo 26, Biblia inasema Mungu akamtokea Isaka alipokuwa amekaa Gerari. Akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Inawezekana Isaka alikuwa mjui Mungu wa Ibrahimu. Mungu akamtokea, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu tuliyefunga naye agano na kizazi chao. Madamu ni uzao wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wako. Unataka utaki, agano litakufuatilia. Yakobo anakwenda kwa Labani, amelala mahali fulani. Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamwambia ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Nchi hii ilalayo, akamweleza vya kumweza kumweleza. Angalia Mungu anafuatilia agano. Wale watu, Yakobo huyu amekuja kuzaa watoto 12. Wakamuuza Yusufu Misri, wakaenda wote Misri. Wamefika kule akafa Farao ambaye hamjui Misri, hamjui Yusufu. Wakaanza kuteswa. Wakiwa kwenye mateso, nataka uone wakiwa kwenye mateso. Wakiwa kwenye mateso, kitabu cha Kutoka sura ya pili, Kutoka ile sura ya pili na ule mstari wa 23. Biblia inasema hivi: hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Angalia Mungu anafuatilia agano. Alisema nitakuwa Mungu kwako Ibrahimu na kizazi chako baada yako. Hata kama Ibrahimu utakufa, mimi bado nitafuatilia kizazi chako. Ndivyo inavyofanyika na yule mwanzilishi wa ukoo wenu, kama tulivyoona kule kwenye kabila, tulivyoona kwenye chimbuko, kwenye asili. Sasa huyu ameingia agano na shetani, maanake anaukabidhi ukoo kwa shetani. Anasema kwamba wewe utakuwa ndo Mungu wetu, wewe ndio utakayetufanikisha, utakayetulinda. Ndio maana kuna mtu namuombea hapa yale mzimu, anasema sisi sio wabaya, sisi tunamlinda tu, yani mizimu ndio inakulinda. Yesu yuko wapi kukulinda? Nataka uone hivyo vitu. Kwa nini namlinda? Kwa sababu kuna agano kwenye familia yao. Maana inawezekana baba yake au babu yake alipoenda kwa wale waganga alikuwa nao anahitaji kufanya nini? Ulinzi. Unasema kwamba unalindwa. Wewe tulindwi na mashetani, tunalindwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akaendelea kufuatilia kile kizazi. Kilichomfanya Mungu awatoe Misri si kwa sababu alilia. Mungu anasema hivi, alikumbuka agano. Kwa hiyo kama agano lisingekuwepo, wale wasingetoka Misri. Kwa kinachofanya mizimu ikufuatilie leo, ikutese leo, kwa sababu kuna agano tayari limeshatangulia. Wewe unaingia agano na Yesu wakati kuna agano tayari lishaingiwa before. Wanandoa wanapooana, lile ni agano la ndoa. Mmojawapo anapomwacha mwingine, anataka kwenda kuolewa na mwingine, ni kuhakikishie ile ndoa nyingine haitasimama, kwa sababu kuna agano tayari limeshatangulia. Na huyu aliyefunga naye agano awali ana nguvu ya kwenda kuharibu na kutangua ile na kuharibu lile, kwa sababu ana uhalali. Ndicho kinachofanyika. Agano ambalo la kwanza tuliwahi kuingia, tumeingizwa na mashetani. Agano hili lina nguvu ya kutufanya tushindwe kusimama kwenye agano jipya na Yesu, kwa sababu kuna kanuni kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ni Ibrahim, kafa, kashafunga agano na Mungu wake. Sasa angalia huyo Mungu sasa, Yesu, tuangalie Yesu Emanueli. Angalia kitabu cha Kutoka, cha Luka. Kitabu cha Luka ile sura ya 13, Luka 13 na ule mstari wa 10. 13 Luka mstari wa 10, Biblia inasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Na tazama, palikuwa na mwanamke alikuwa na pepo udhaifu muda wa miaka 18, naye alikuwa amepindana hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Sasa mstari wa 16, na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo Yesu naye alikuwa anafuatia uzao wa Ibrahimu, walio kwenye agano. Akufuatilia walio kwenye uzao wa nani? Wa Gadi, wa nani? Uzao wa Ibrahimu. Kwenye uzao wa Ibrahimu inatembea kwenye ukoo wa Yuda. Ambaye sana huyu mama ambaye ni uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Yesu naye alikuwa anafuatilia walio uzao wa Ibrahimu, walio kwenye agano. Sasa angalia Luka 18:19 kwa habari ya Zakayo, yule mtu mfupi alikuwa anatamani kumuona Yesu. Yesu akiwa anaelekea kwenda Yeriko, akapita pale mahali kwenye ile njia ya kwenda Yeriko, akamuona yule bwana yuko pale. Yesu akamwambia, shuka, leo nitakuwepo katika nyumba yako. Nataka tuangalie ule mstari wa 8. Biblia inasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na nikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Nataka uone hilo. Huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa Yesu alikuwa anafuatilia walio wa uzao wa Ibrahim. Kwa sababu gani? Walikuwa kwenye agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofuatiliwa ni agano. Kwa nini leo unateseka na nguvu za giza ijapokuwa umeokoka? Ni kwa sababu kuna agano ambalo liliingiwa aidha na baba yako na babu yako kwenye ukoo wenu, alafu halijavunjwa. Agano la umaskini, agano la magonjwa. Sababu unapoingia mapatano na shetani usio kufikiri kuna baraka. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Hiyo ndio kazi ya shetani. Unapojipeleka kwa shetani unasema natafuta mali, unatafuta si utajiri, usio kufikiri kuna jema hapo, ni kifo. Sasa maagano yako wewe inaweza kusababisha madhara kwa wengine wasiohusika. Lakini kwa sababu tayari mshaingia kwenye covenant, lile agano ni la milele, lazima apatikane mtu mwenye nguvu zaidi ya yule aliyeingia agano na mashetani ya kutangua lile agano, na ni wewe ambaye umemwamini Kristo Yesu. Amen. Amen. Sasa taratibu. Kama Ibrahim aliingia agano na Mungu na kizazi chake, manake yale ambayo Ibrahim alikuwa anayafanya kwa Mungu, manake ndiyo ambayo walikuwa wanayafanya walikuwa ndani ya Ibrahimu hata kabla hawajazaliwa. Ukisoma kitabu cha Kutoka cha Mwanzo, sorry, Mwanzo 13, 14, baada ya Ibrahim kutoka kumpiga yule mfalme wa Sodoma na Gomora Kedorlaoma, Biblia inasema hivi, mstari wa 17, Mwanzo 13, 17, 14, 17. Anasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliwatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Akampa fungu la 10 la vitu vyote. Alimpa nani? Alimpa Melkizedeki mfalme wa Salemu. Twende kwenye Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 7. Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 11, Biblia inasema hivi: Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana Ibrahimu alipokuwa akirudi kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote, kwenye mabano. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu ni mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, wala mwanzo wa siku zake, wala mwisho wa uhai wake. Sasa Mwenyezi sifa tutajua ni nani. Hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara, na katika wana wa Lawi, nao wale waupatao ukuhani wana amri ya kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzao wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo barikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikana wa kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwa wakati Melkizedeki amekutana na Ibrahim akimpa fungu la 10 la vitu vyake vyote, Biblia inasema hata Lawi, ambaye Lawi ni mtoto wa Yakobo, kaja kuzaliwa na Yakobo, maana yake Lawi ni mjukuu, ni kitukuu, maana yake Yakobo ni mjukuu, ni kitukuu cha Ibrahim. Anasema na yeye alitoa fungu la 10. Anasema inahesabiwa kwamba alitoa fungu la 10 kwa sababu naye alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim pale Ibrahim alipotoa nini? Alipotoa sehemu ya 10. Kwa kile baba yako alikuwa anakifanya kwa waganga wa kienyeji, haujazaliwa. Maana yake na wewe ulishiriki. Lawi alishiriki kutoa sadaka kwa Melkizedeki kwa njia ya Ibrahim. Kwa Ibrahimu alikuwa anatoa, madamu Lawi alikuwa kwenye kiuno cha Ibrahim na alishiriki. Mama yako alipokwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kufanya madumange yake, wewe hujazaliwa, kumbuka umetoka kwenye tumbo lake. Maana na wewe ulishiriki. Babu yako ulikotokea, hata kama hujui, Lawi halikuwa ajui, lakini anasema na wewe ulishiriki kwa sababu ulikuwa kwenye viuno vya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano. Kuna agano gani lililofungwa na wazazi wako? Kuna agano gani lililofungwa na babu wa babu wa babu umelikuta? Agano ndio linatutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Isaya 28 mstari wa 14 hadi wa 18 anasema, basi lisikie neno la Bwana enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita haitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Tumefanya agano na mauti, kifo. Watu wameingia agano na kifo, kwamba ukoo wetu tutakuwa na miaka 30, wataishia miaka 50, hakuna atakayevuka hapo. Hilo ni agano na nini? Na mauti. Maana mauti amepata uhalali ya kwamba hakuna mtu atakayevuka miaka 50. Ukifika miaka 50, 49 lazima ukatwe, lazima ufe tu. Amen. Agano na mauti, agano na kuzimu. 18, 18, 18, 18. Na agano lenu mliloagana na mauti, Mungu anasema litabatilika. Tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Kwa uwezekano wa kuvunja maagano upo kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikakutana na binti moja kwenye huduma akiwa form 2, kama amekosea, kama amepata mimba kwa kijana mmoja kutoka Kigoma huko.
Kumbe kwenye familia ya huyu kijana, ukoo wa huyu kijana, kuna agano. Agano ya kwamba maagano yaliokuwa yameingia wazazi wake huko kwenye ukoo wao, kwamba mtoto yote wa kwanza atakayezaliwa lazima atolewe kafara kwa mizimu. Binti alikuwa na habari. Akiwa kwenye ujauzito, yule kijana akamwambia, sisi kwenye ukoo wetu mtoto wa kwanza lazima afe, akiwa na miezi 3 lazima afe. Lakini kuanzia wa pili anaweza kaishi tu, ila wa kwanza lazima atolewe limbuko kwa mizimu. Sasa amekuja kwenye huduma, ni mjamzito. Tunaomba, mapepo yanalipuka ndani. Tukavunja yale maagano. Tukavunja na kubatilisha. Akaja akajifungua vizuri. Ukiwa mwezi wa pili akaanza kuota ndoto, anamuona mtoto wake kwenye jeneza anakwenda kumzika. Hapo ameenda kwa huko Kigoma, akanipigia simu. Sasa mchungaji, naota ndoto hivi na hivi na hivi. Akasema na mume wangu alishaniambia baada ya miezi 3 kwamba huyu mtoto wa kwanza lazima atolewe kafara, lazima afe. Naona majeneza tunaenda kumzika. Nikamwambia hata kufa. Kwa nikajua kwa sababu naelewa kanuni ya kufanya, nikabatilisha yale maagano, nikatangua yale maagano, nikamtenganisha na yale maagano ya ukoo alikokuwa amejiunganisha kupitia yule kijana. Yule mtoto alivuka mwaka, akiwa na mwaka mmoja sio na miezi mingapi, akaja naye. Kanatembea, kana afya yake. Na sasa hivi ana mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukijua namna kutangua yale maagano, utakuwa uko huru. Kwa nini mtu ameamua kumkubali Kristo, lakini maagano madamu yapo yatakutesa. Lazima tuvunje maagano. Hata Yesu wakati anakuja kufunga agano jipya, hebu can you imagine? Angalia kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 24. Kutoka sura ya 24. Kutoka sura ya 24. Nataka uone kitu pale. Biblia inasema hivi: Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wanaume wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ile damu akaitia katika mabakuli na nusu ile damu akanyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Kwa hiyo Musa aliingia agano na Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli pale Sinai. Angalia sasa kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mathayo. Mathayo 26 na mstari wa 28. Mathayo 26 na mstari wa 28. Biblia inasema hivi, mstari wa 27 28. Akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Musa hakutoa damu yake. Musa alitoa damu za kondoo na ng'ombe. Akasema hii ndio damu ya agano. Damu, agano likafanyika kwenye madhabahu. Hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Huyu ni Yesu. Naye amemwaga damu yake mwenyewe ili kuingia agano jingine jipya. Sasa angalia, hauwezi ukaimarisha ukasimamisha agano jingine kama ili agano la kale halijavunjwa. Ndio maana hawa ambao wanaachana hawa lazima wakapate uhalali wa kisheria mahakamani. Kwa sababu kanisani sisi ukishafunganisha ndoa ni mpaka kifo. Na Biblia inasema isipokuwa kwa sababu ya uasherati, mmoja akisaliti ndoa yake, hapo ni uhalali wa kuvunja ndoa. Lakini au kifo kiwatenganishe, hilo ni agano. Sasa wanapokwenda mahakamani, maana yake wanataka kuhalalisha kisheria, wanaandikishana kabisa kwamba huyu ikitokea akienda kuoa mwingine, huyu usiende kufanyaje, kwenda kushtakia, kwa sababu mshalivunja lile agano la ndoa. Kimwili, kiroho, bado ni mke na mume, kwa sababu mshafunga madhabahu mpaka kifo.
Kiwatenganishe. Kwa nini mpaka kifo? Kwa sababu mlishaweka lile agano, neno mlilotamka ndio ambalo litakamatisha. Sasa kwenye Waebrania 10 mstari wa 9. Sasa nataka uone Yesu hapo. Waebrania 10 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka kuteketezwa na hizo za dhambi hazikuzitaka wala kupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamisha la pili. Katika mapenzi hayo nimepata utakaso, mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa hiyo Yesu alipotaka kufunga agano jipya, Biblia inasema hivi, aliondoa la kwanza ili asimamishe la pili. Lakini wewe umeingia agano jipya na Yesu, umeokoka, lakini agano la kwanza halikuvunjwa. Na hata alikuwa anakuongoza sala ya toba hukuongoza kuvunja ile agano la kwanza. Bwana asifiwe. Tumetoka kwenye maagano ya makoo zetu zilizotokea, hatujaondoa. Ndio maana leo yanatutesa na tumeokoka. Tuna maagano, kuna madhabahu zilivunjwa lini? Na ulijengea Yesu madhabahu lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kule nasema wamefunga, wamefanya agano na mauti, wamekubaliana na kuzimu. Hao ni watu. Ukoo huu umeingizwa kwenye agano la mauti, ukoo huu umeingizwa, unaingizwa wapi? Kuzimu. Hauwezi ukachomoka hapo. Maanake mauti itakutafuna, kuzimu inakupokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotesa leo, japokuwa umeokoka, ni yale maagano, ni ile mikataba iliyofanyika na watu wa familia na mizimu, ili wawe na uhalali wa kukumiliki, kama vile Mungu amepata uhalali wa kuwamiliki Wayahudi kupitia kwa Ibrahim. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 11, utasoma kwa muda wako mpaka 30. Mimi nitaeleza kidogo pale. Waamuzi ile sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa mali yake katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri. Na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi nayekutuma? Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu. Jamaa maana yake ni ukoo. Tazama ukoo wangu ndio walio maskini sana katika Manase, umaskini katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Midiani kama mtu mmoja. Ni Gideon. Mungu anataka amtumie, lakini ile miungu ambayo baba yake alikuwa anaiabudu, Mungu Baali, ndio iliyomiliki familia, mizimu. Maanake baba ameingia agano na hii miungu Baali, na imeachilia roho ya umaskini, na ukoo mzima ni maskini. Anasema jamaa zetu, ukoo wetu ndio ulio maskini, na mimi ndio nilio mdogo sana, na waokoaje wa jamaa? Mungu alijua hilo swala. Sasa ili aingie agano na Mungu, Mungu ilibidi amtumie yeye mwenyewe kuvunja madhabahu, na ndicho ambacho inabidi ukifanye. Mstari wa 25 Mungu akamwambia hivi, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ile ambayo ndio aliingia maagano na hiyo Baali, ukaiangushe hiyo madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. 26 Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni kweli ninyi ni maskini, lakini umaskini ulionao Gideoni ni kwa sababu ya madhabahu ya baba yako, madhabahu ya Baali ambayo baba yako anaiabudu kwenye nyumba yenu. Ili muweze kuchomoka hapo, nenda mtwae ng'ombe wa pili sadaka hiyo, kavunje, kabomoe ile madhabahu. Na jambo la pili, baada ya kuvunja ile madhabahu, nijengee mimi sasa madhabahu, ili mimi sasa ndo nimiliki familia yenu, nikumiliki wewe na familia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kilichofanya wamilikiwe ni ile madhabahu ya Baali ambayo baba yake alikuwa anaiabudu. Maana yake inawezekana baba yake pia amerithi, kuna kurithishana. Kwamba umeikuta mnaendelea na matambiko umeyakuta, maana yake alianzia huko. Na wewe unawezekana umechaguliwa kwamba urithi hiyo mikoba, maana yake uendeleze lile agano la uchawi. Kuna watu agano la uchawi linawafuatia, wameokoka. Kuna mwingine ameacha wokovu akaenda kupiga ndumba. Maana yake ni nini? Agano la uchawi bado lilikuwa linaishi, halikuvunjwa. Ndio maana limekuwa na nguvu kwake, japokuwa agano la Yesu Kristo lina nguvu kuliko agano la uchawi. Kwa nini? Kwa sababu agano lililotangulia lilikuwa lina nguvu na halikuvunjwa. Maana yake agano la Yesu Kristo halikusimama. Bwana asifiwe. Umefunga, umeingia mkataba na kampuni ya Coca-Cola. Kwa sababu zako kasikia kuna matangazo kwamba wanataka wafanyakazi kwenye kampuni ya Pepsi na kule wanalipa vizuri. Ukaamua kwenda kwenye kampuni ya Pepsi, ukafanya usahili, ukapita, ukaingia mkataba kule Pepsi. Lakini kumbuka una mkataba mama wa Coca-Cola labda wa miaka 10 na wewe ni mwaka wa pili. Unakwenda kufunga mkataba mwingine na kampuni ya Pepsi. Bosi wa kampuni ya Coca ana nguvu kwa sababu umeshaingia naye agano. Huyu wa Pepsi hatakuwa na nguvu kwa sababu kuna agano lishatangulia. Akikuendea ule mkataba mahakamani anakufunga. Kwa ili uwe na uhuru wa kuwa kwenye kampuni ya Pepsi, sharti kwanza uvunje mkataba wapi? Wa kampuni ya Coca-Cola ambao mwanzoni ulioingia. Ndio maana kama wewe ni mfuatiliaji wa mipira, kama mchezaji timu fulani namtaka bado ana mkataba, ili waweze kumsajili huku lazima walipe gharama za kuvunja mkataba. Wasipovunja mkataba wakamchukua akiwa na mkataba, ile timu iliyomchukua itaingia kwenye matatizo. Ndio maana lazima wakubaliane wavunje ule mkataba huku ili waweze kuingia huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaingiaje mkataba na Yesu ikiwa mkataba uliokuwa umeingia kwa shetani, uliingizwa kwa shetani na wazazi wako na mababu zako, kuja uvunje? Ndio maana kuna maagano ya umaskini, maagano ya kutokufanikiwa, maagano ya kutokusoma, maagano ya mauti. Kila mnachofanya kiendi, kila ukijaribu kukifanya kinakufa, kwa sababu kuna maagano, na wote kwenye familia yenu vitu vinafanana. Hilo ni maana yake kuna agano ambalo linawazuia msiolewe, maana yake tayari kuna viapo vimeshafanyika, kuna ile miungu iliyokabidhiwa ukoo, maana yake inafuatilia yale maneno. Mungu alipoingia agano na Ibrahim, maana yake Mungu yale maneno aliyokubaliana ndio aliyomfanya Mungu awafuatilie. Na maana Yesu anasema huyu ni uzao wa Ibrahim. Alikuwa anawafuatilia kwa sababu ile agano na kile kiapo. Wewe nakufuatilia kwa sababu ya agano na kiapo lililofanyika kupitia ile madhabahu. Sasa unachomokaje hapo? Jambo la kwanza, jifunze kuomba rehema kwa Mungu kwa ajili yako mwenyewe, kutengeneza na Mungu wako. Jambo la pili, omba toba kwa ajili ya maovu. Unateseka leo ni sababu ya yale maovu, na Mungu amesema napatiliza na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa leo unateseka kwa sababu ya maovu ya baba zako walioingia maagano na mizimu. Tubia maovu. Nehemia 9:2 anasema wakaungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Maovu maanake sio dhambi yako. Maovu maanake ni adhabu inayotokana na kosa lililofanyika na mtu mwingine ambaye anakuhusu. Kama baba zako waliingia maagano na mashetani, maanake ule uovu ndio unaokutesa wewe leo na kukusumbua. Bwana asifiwe. Jambo la tatu unapaswa kulifanya sasa ni kujitenganisha na zile madhabahu. Moja, jitenge, jichomoe kule, jifarakanishe, kataa. Mwambie najitoa kwenye hayo maagano, navunja hayo maagano kwa damu ya Yesu. Sasa tumia damu ya Yesu kuvunja yale maagano. Tumia damu ya Yesu kuvunja yale madhabahu.
Tumia damu ya Yesu Kristo sasa ukiambatanisha na dhabihu yako kwa imani. Sababu kama waliingia kwa dhabihu, Musa kumbuka anafunga lile agano, alichinja. Akaingia agano kupitia zile damu ambazo walichinja. Na Yesu wakati anataka aanzishe agano jingine jipya, avunje ile agano, ondoe la kwanza, naye alifanyaje? Ilibidi atoe mwili wake kama sadaka. Sasa kama ni wazee wako waliingia kule, wewe unaja kutoa mwili wako, alishautoa Yesu kwa ajili yako. Wewe unaambatanisha imani yako kwa ile sadaka yako unaitoa ya kuvunja madhabahu kupitia damu ya mwanakondoo. Manake unajitenganisha na yale maagano, jitenganishe, jitoe kwenye yale maagano ya umaskini, maagano ya kutokufanikiwa, maagano sijui ya laana, ya kutokusoma, ya kutokuzaa, ya kutokuoa, ya kutokuolewa. Jitenganishe, sema najichomoa. Ndio hayo sasa inabidi lazima ufanyaje? Ukate connection. Amen. Kwa ya tatu, vunja madhabahu. Vunja yale maagano yaliyofanyika kwenye zile madhabahu ambazo ndio yanakufuatilia na kuwa na uhalali na wewe. Ile mizimu inafuatilia yale maneno, mapatano yaliyopatana, mapatano yale ya mauti kwamba hakuna mtu atakayefikisha miaka fulani. Kataa. Jitenge. Sasa wewe ndio unajua kwenye ukoo wenu kuna maagano gani yameingia, vitu gani vinavyokutesa na kukusumbua, vile tamka kwamba najitenganisha. Ya nne, hatua ya nne unachopaswa ni kufanyaje? Ni kumjengea Bwana Yesu madhabahu. Ni kuingia agano na Yesu. Jenga madhabahu na wewe ingia agano na Yesu. Ingia agano wewe na uzao wako, mali zako, fedha zako, ingia agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatua ya mwisho, jipatanishe na Mungu. Jiungamanishe na Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Gideon aliteswa na hii mizimu kwa sababu gani? Alikuwa ameshaunganishwa kwenye madhabahu ya baba yake na hana mahali pa kuchomokea. Ilibidi kwanza Mungu amwambie, chukua ng'ombe wa pili kavunje madhabahu. Maki uondole uhalali waliokuwa nao wa kimadhabahu wa kumiliki kupitia yale maagano. Ya pili, nijenge mimi madhabahu ili mimi niingie agano na wewe kupitia madhabahu, ili nikumiliki wewe na uzao wako ni umiliki. Alipofanya vile, ndipo naona ile hatima Mungu aliweka ndani ya ushujaa ilifanya kazi, akaja kuwa kiongozi wa taifa. Kwa hiyo hatima za watu zinaweza zikashikiliwa kupitia mizimu, ile miungu iliyokabidhiwa familia. Shetani aweza karuhusu ushujaa wako utumie kumtandika wakati anakumiliki. Ndio maana sisi ambao ndani yetu kwa tuna huduma, shetani ndo alizifinya zile huduma, sababu ndio alikuwa anamiliki familia zetu, anamiliki kwetu. Ni neema ya Mungu imetuchomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sababu ya pili inayokufanya uteseke, kwa nini unateseka na nguvu za giza japokuwa umeokoka, ni maagano na madhabahu ambazo zilijengwa na wazazi wako au na mababu zako, na vile viapo vikafanyika pale kwenye yale maagano. Ili utoke hapo, yavunje, yabomoe, yaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba nikuombee neema ya Mungu, na nataka tuombe pia pamoja. Lakini kwenye hii hatua ya kuvunja hizi madhabahu na maagano, fanya hatua ya imani ya kutoa dhabihu. Mimi nilitoa sadaka. Sasa leo nasemaje najichomoa kwenye zile madhabahu, kuvunja zile madhabahu bila sadaka? Naisha maneno matupu. Kumbuka niliingia na sadaka. Na wazazi wangu kweli yamkini waliingia na masadaka. Wewe unatokaje na maneno matupu? Ndio maana sadaka yako ulionayo unaitoa kwa moyo wako kadri Roho atakavyokuongoza, unaiambatanisha na dhabihu ya Yesu Kristo aliyotoa kwa ajili ya kuvunja lile agano la kale. Kwa wewe sadaka yako ni tendo la imani. Kwa kuna sadaka ya kuvunja madhabahu kama kwa Gideon, na sadaka ya kumjengea Bwana Yesu madhabahu na kuingia agano na Yesu. Sadaka ya kuvunja agano uliloingizwa na maagano yaliyofanyika, aidha ni mauti, ya kutokuolewa, ya umaskini, kwa unachofanya kiendi, vunja, yale ni maagano. Lakini maagano, hakuna agano bila madhabahu. Kuvunja maagano na madhabahu zilizojengwa. Hatua inayofuata, jenga madhabahu na weka agano na Mungu wako, agano la utajiri, agano la afya, agano la amani, agano la mafanikio, kinyume na yale maagano yaliyoingia kule ya magonjwa, ya mateso, ya umaskini, ya kutokuzaa, ya kutokusoma na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini naomba tuombe? Naomba tuombe, alafu tutakutana tena kwa wakati mwingine kadri Mungu atakavyotusaidia. Baba, Ninakushukuru kupitia jina la Yesu. Ninamkabidhi mtazamaji huyu na msikilizaji huyu kwenye mikono yako. Ninaomba lile agano na madhabahu ambazo ndio zinamtesa leo, maagano ya mizimu, madhabahu zilizojengwa na wazazi wetu na mizimu, mababu wa mababu wanatutesa leo kupitia zile madhabahu. Leo Baba, tunaomba rehema na toba kwa ajili ya maovu yaliyofanyika na wazazi wetu, kwa ajili ya maovu yaliyofanyika na babu zetu ambao sasa hawapo, wamekufa. Kwa kuwa walifanya agano na mauti, walipatana na kuzimu. Kwa ile agano la mauti limewachukua na makubaliano na kuzimu, wamekwenda kuzimu. Lakini mimi ninakataa ya kwamba sitakuwa mali ya kuzimu. Mimi naingia agano na Yesu Kristo, napatana Yesu Kristo, agano la kwenda mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Agano lile la mauti na la kuzimu nalivunja kwa jina la Yesu, nalibomoa kwa jina la Yesu. Agano la kutokusoma kwenye ukoo, agano la kutokuoa kwenye ukoo, agano la umaskini, agano la kufanya vitu havifanikiwi, agano la kutokusonga mbele. Leo ninalivunja lile agano na ile madhabahu iliyohusika kufunga lile agano na ile kafara sadaka iliyotolewa kwenye ile madhabahu kufunga lile agano, navunja kwa jina la Yesu. Hivyo ninavunja ile madhabahu iliyojengwa, navunja na ile sadaka iliyotolewa juu yake, navunja lile agano lililofanyika juu ya ile sadaka kupitia ile madhabahu, navunja vile viapo walivyoapiana ya kwamba ukoo huu utakuwa ni mali yenu, ninyi ndio mtakuwa Mungu wao, mtawalinda, mtawatunza. Navunja kwa jina la Yesu. Sitalindwa na mizimu, sitalindwa na uchawi, sitalindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lile agano la uchawi lililosimama kwenye ukoo, wanataka kunirithisha mikoba ya uchawi, nakataa kwa jina la Yesu. Agano la uganga wa kienyeji, unataka niwe mganga wa kienyeji, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano baya kwenye ukoo la ulevi, nalivunja. Agano la uzinzi la kuoa wake zaidi ya mmoja, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Navunja ile madhabahu, navunja ile madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaomba kwa ajili ya huyo anayenitazama, ikiwa kuna agano la umaskini kwao, Mungu wangu, naomba ukasamehe kwenye ile madhabahu iliyoingia, madhabahu iliyojengwa na kuwafanya watu hawa waingizwe kwenye hilo agano. Navunja ile madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba neema yako na kafara yako Kristo aliyotoa kwa ajili yake, Baba, ikamfungue na kumkomboa. Kwa hiyo tunavunja agano lililotangulia kwenye hiyo familia, tunasimamisha agano la damu ya mwana kondoo ambalo Kristo ameliingia mtumishi wako. Ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo, msaidie huyu e Bwana. Yatosha alivyoteseka, yatosha alivyomiliki, yatosha walivyomsumbua, yatosha walivyokaa ndani ya mwili wake wanamtesa. Ni kweli mwenyewe alikwenda kwa waganga wa kienyeji, ni kweli, Mungu kamsamehe. Ni kweli mwenyewe aliingia maagano na waganga wa kienyeji, Mungu wangu msamehe. Ingilia kati Bwana, komboa mwili wake ambao anaona vitu vinapita kwenye mwili wake, vitu vinapita kwenye mgongo wake, vitu vinapita kwenye kifua chake. Baba, ninaomba moto wako ukapite kwenye kile kifua, kwenye ule mtu wa mgongo, na mkomboa na yale maagano aliyoingia mwenyewe, na mkomboa na yale maagano aliyoingizwa na wazazi wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haijalishi e Bwana ni wazazi wake waliomuingiza, haijalishi ni babu yao aliwaingiza, leo ninawakomboa kwa damu ya Yesu. Leo ninamfungua huyu mama kwa jina la Yesu, namfungua kwa jina la Yesu Kristo, namfungua kwa jina la Yesu Kristo, namweka huru katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamfunika kwa damu ya mwana-kondoo. Kila agano halitaishi tena, halitasimama tena. Namtenga nayo maagano, namfungua nayo maagano, ni kwa jina tukufu la Yesu. Ninaomba ya Baba nikishukuru na nikikuamini kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare kwa wengine ili waende kupata kubarikiwa kama unavyobarikiwa. Una maswali, utatuma comment zako hapo, na zipo namba zangu za simu, tuwasiliane ili Mungu aendelee kukusaidia. Kwa hiyo Mungu akubariki.
Nikutakie wakati mwema. Kwa muda mwingine, shalom, shalom.